Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni sana wapenzi watazamaji katika kipindi hichi cha kukumbushana kuhusiana na masala mbalimbali zinazohusu siku ya Ijumaa. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na taufiki yake kutuwezesha kukutana katika kipindi hichi adhim, kipindi tunachomwomba Allah atie baraka ndani yake, yale mema tuweze kuyafanyia kazi na yale tunayotahadharishana tuweze kuyaacha. Siku ya Ijumaa ni siku adhim, ni siku tukufu ambapo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Maana yake ni kwamba enyi mlioamini, patapoadhiniwa sala kwa ajili ya kuhudhuria sala ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillah, basi kimbilieni katika utaji wa Mwenyezi Mungu, kimbilieni katika sala ya Ijumaa, kimbilieni katika khutba ya Ijumaa. Fas'au ila dhikrillah wadharul bay', na acheni biashara. Dhalikum khairul lakum, kufanya hivyo ni bora kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamun, ikiwa mnajua. Fa idha qudiyati salah, itapomaliza sala, watu watapomaliza kusali, fa idha qudiyati salah fantashiru fil ard, basi tawanyikeni katika ardhi, wabtaghu min fadlillah, na tafuteni sasa katika fadla za Allah, wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun, mtajeni Allah kwa wingi ili mpate mafanikio. Hapo ndipo Allah subhanahu wa ta'ala alipoitaja siku ya Ijumaa, ameiambatanisha na sala ya Ijumaa, kwa sababu siku hii imetukuka kwa kuwepo ndani yake sala adhim na kuwepo ndani yake mambo matukufu mbalimbali, ikiwemo pale aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairu yaumin tala'at alayhi shamsu yawm aljumua, siku bora ambayo jua limechomoza kwa siku hiyo ni siku ya Ijumaa. Fihi khuliqa Adam, katika siku hii ameumbwa baba yetu Adam. Wa fihi udkhila aljanna, na ndani yake ameingizwa peponi katika siku kama hii ya Ijumaa. Wa fihi ukhrija minha, na katika siku ya Ijumaa ametolewa Nabiyullahi Adam kutoka katika pepo. Wala taqumu saatu illa fi yaumi aljumua, haitosimama kiyama isipokuwa katika siku ya Ijumaa. Hizi zote zinatuonesha namna gani ilivyo fadhila ya siku hii adhim, siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ndiyo ambayo ndani yake kutasimama kiyama, na ikiingia tu siku ya Ijumaa basi viumbe vyote, kama ilivyokuja kwenye athari mbalimbali kwamba viumbe vyote vinakuwa na hofu isipokuwa athaqalan, isipokuwa wazito wawili, binadamu na majini. Kwa hiyo na sisi vile vile tunatakiwa tuwe wepesi pamoja na uzito wetu, kwamba inapoingia siku ya Ijumaa tuwe na hofu kwamba huenda kiyama kikasimama katika siku hii adhimu. Watukufu watazamaji, kuna mambo ambayo inatupasa sisi tuyafanye katika siku hii ya Ijumaa, kwa sababu tukiyafanya mambo hayo itakuwa kweli tumeitukuza siku hii na itakuwa tuna ule uchamungu wa mioyo kama aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Hayo na yule ambaye anatukuza matukufu ya Allah, basi hiyo ni katika uchamungu wa mioyo. Uchamungu wa moyo unatokana na mtu kutukuza matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na matukufu ya Allah ni hii siku ya Ijumaa, miongoni mwa siku za al-asabi', miongoni mwa siku za wiki. Idi ziko mbili, lakini kila wiki kuna idi ambayo inajirejea kwa Waislamu ambayo ni siku ya Ijumaa. Watukufu watazamaji, ma alladhi yanbaghi fi'luhu fi yawm al-jum'a, ni jambo gani ambalo linapasa kufanyika katika siku ya Ijumaa? Jambo la kwanza, tunatakiwa tuwe na ta'dhimun lihadha al-yawm al-azim, tuitukuze siku hii tukufu kama alivyoitukuza Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hakuwaruzuku kuipata siku hii hizo nyumati zilizopita. Kumepita nyumati nyingi, lakini Mwenyezi Mungu hakuwawafikisha kuipata siku hii adhim. Wamepita Mayahud, wamepita Manasara, Baadhi wamechagua siku ya Jumamosi, wengine siku yao tukufu siku ya Jumapili, lakini Waislamu tumewafikishwa kuipata siku adhim, siku ya Ijumaa. Kwa hiyo inatakiwa tuitukuze, na kuitukuza kwake inatakiwa ionekane ile mandhari yetu imebadilika, majumba yetu yamebadilika, hata katika vyakula tunavyopika vile vile tubadilishe, tufanye kitu kizuri, tupike chakula kizuri. Yote ni kwa sababu ya kutukuza siku ya Ijumaa, na ukifanya hivyo basi unapata malipo makubwa mbele ya Allah Azza wa Jalla. Vile vile katika mambo ambayo inatupasa kuyafanya katika siku ya Ijumaa ni al-ightisal fi hadha al-yawm. Natakiwa tukoge siku hii, hasa kwa wale ambao watahudhuria ile swala ya Ijumaa. Hasa kwa wale ambao watahudhuria siku hii ya Ijumaa wanatakiwa wakoge, kwa sababu wao watachanganyika na watu, ili zisisikilikane harufu mbaya kutoka katika miili yao. Na hata wale wanaokuweko katika majumbani, wanaoswali majumbani, kina mama na wagonjwa vile vile, na wao kama watakoga kwa ajili ya kuitukuza siku hii, basi malipo yao yapo mbele ya Allah Azza wa Jalla. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yaghtasilu rajulun yawma aljum'a, hakogi mtu yoyote siku ya Ijumaa, wayatahharu mastataa min tuhrin, akajisafisha kiwango anachoweza katika tohara, kila kitu ambacho hakipasi kuwepo katika mwili wake akakiondoa, ikiwemo kucha, ikiwepo nywele, ikiwemo harufu mbaya na kadhalika. Kila kitu ambacho hakimo hakistahiki kuwepo katika mwili wake akakiondosha. Ndio maana yatataharu mastataa min tuhur, akajisafisha kadri awezavyo katika tohara. Wayadahinu min duhnihi, akajipaka katika mafuta yake mazuri mwenyewe, mafuta yake mazuri akajipaka. Au yamassu min tibi baitihi, au akagusa katika manukato ya nyumbani kwake, akajipaka mafuta vizuri na akagusa mafuta mazuri akajipaka vile vile katika mafuta mazuri. Wayadahinu min duhnihi au yamassu min tibi baitihi thumma yaruhu ila almasjid, kisha mtu huyu akatoka akaenda msikitini. Fala yufarriqu baina ithnaini, alipofika msikitini kule ikawa hakutenganisha baina ya watu wawili waliokaa. Watu wawili waliokaa hakuwatenganisha. Akawaambia sogeni sogeni na mie nikae. La, amekaa pale ambapo palipofikia wale watu. Hakulazimisha kwamba lazima asogee mbele ilhali kwamba hakuna nafasi. Kwa hiyo wala yufarriqu baina ithnain, ikawa hakutenganisha baina ya watu wawili waliokaa. Thumma yusalli ma kutiba lahu, kisha akasali mtu yule rakaa alizojaliwa kuziswali. Ni sunna ukifika msikitini ukasali rakaa mbili mbili mpaka imamu atapokuja kutoa khutba, pale utakaa utasikiliza khutba. Lakini kabla ya hapo ni sunna ukasali rakaa mbili mbili mpaka imamu atapokuja. Thumma yunsitu idha takallama al-imam, kisha akanyamaza pale ambapo imamu atapokuwa anazungumza, akajitahidi kunyamaza, asizungumze chochote, hata ile kumwambia mtu nyamaza vile vile haitakiwi. Kisha mtu huyu akayafanya haya basi mtu huyo kama alivyosema Mtume sallam, illa ghufira lahu ma bainahu wa baina aljum'ati al-ukhra, atasamehewa mtu huyu dhambi alizozifanya baina ya Ijumaa ile na Ijumaa nyingineyo ile iliyopita nyuma. Ijumaa yote hii, Ijumaa zote hizi, siku zote hizi za wiki nzima atakuwa amesamehewa dhambi zake kwa sababu ya kuyachunga mambo haya. Amekoga vizuri siku ya Ijumaa, amejitia manukato, amefuata taratibu, amekwenda msikitini, kisha akajipaka mafuta vizuri, akavaa nguo nzuri, hakuwakera watu, akasali alichojaliwa, akanyamaza pale imamu anapozungumza, basi malipo yake ndo haya. Kwa hiyo tumeitaja hadithi hii kuonesha umuhimu wa kukoga katika siku ya Ijumaa. Na kukoga hii inaanzia mara tu siku ya Ijumaa inapoingia. Siku ya Ijumaa maana yake mchana wa hii siku ya Ijumaa. Na mchana au mchana unaanza pale ambapo alfajiri inapochomoza. Kwa hiyo tokea pale alfajiri mtu akikoga akinuia kwamba ni josho la siku ya Ijumaa, basi hakuna tatizo, na hasa ikiwa hatochafuka baadaye.
Lakini kama atachafuka, na hasa kwa wale ambao wanafanya kazi ambazo zitawatoa majasho au kazi ambazo zinawapelekea kupata harufu iliyokuwa si nzuri, pengine mtu anauza samaki au anauza kitu chengine ambacho kinaweza kuleta harufu ambayo ya kuwakera watu, basi inasuniwa kwa mtu kama huyu bali itakuwa ni wajibu kwake yeye kukoga kabla ya kuhudhuria ile swala ya Ijumaa, ili asije akawakera Waislam, asije akawakera malaika wanaohudhuria pale. Kwani Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, man akala thuman au basalan fala yaqrabanna masjidana, yoyote ambaye atakula vitunguu thomu, atakula vitunguu maji, basi asikurubie msikiti wetu. Fa innal malaikata tataadha mimma yataadha minhu banu Adam, kwa sababu malaika wanaudhika, wanakereka kwa yale yale ambayo wanadamu nayo wanakereka nayo. Kwa hiyo tunatakiwa tukienda msikitini, tukienda katika mikusanyiko ya watu, tusiende na harufu ya kuwakera watu wale. Na Ijumaa inasisitizwa zaidi kwamba mtu akienda asiende na kitu cha kuwakera watu, bali anatakiwa aende na harufu nzuri ambayo kila mtu anataka akae na mtu yule kwa sababu ya harufu yake iliyokuwa ni nzuri. Kwa hiyo tunatakiwa tukoge, lakini vile vile tunatakiwa tujitie manukato, at-ta'attur watatayub watajammul. Natakiwa tujitie manukato, tujipambe, hasa kwa wanaume. Wanawake hawatakiwi wajipambe isipokuwa kwa waume zao, lakini wanaume wanatakiwa wajipambe, hasa siku ile, avae nguo nzuri, ajitie manukato mazuri, ili kila mmoja awe anapenda kukaa naye, na hivi ndivyo inavyotakiwa Muislamu. Lakini vile vile katika mambo ambayo yanapasa kufanywa katika siku hii ya Ijumaa ni kusoma kwa wale maimamu, kusoma katika alfajiri, swala ya alfajiri ya siku hii ya Ijumaa, kusoma baada ya surati al-Fatiha Alif Lam Mim Tanzil as-Sajda, suratu as-Sajda katika rakaa ya kwanza, na katika rakaa ya pili kusoma Hal ata ala al-insan au suratu ad-Dahr au suratu al-Insan katika rakaa ya pili. Ni sunna kufanya hivyo, lakini imamu anatakiwa angalie na hali za maamuma wake. Inawezekana kwamba katika maamuma hawawezi kusimama sana, kwa hiyo ataziacha hizi, atasoma sura nyingine ambazo zinaendana na hali ya maamuma wake. Hatakiwi afuate sunna ilhali huko anafanya jambo la haramu la kuwakera watu. Lakini vile vile katika mambo yanayofaa na yanayopasa kuyafanya siku ya Ijumaa ni al-iktharu min as-salati wassalami ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kukithirisha sana kumsalia na kumtolea salamu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni kwa ile as-salatu al-ibrahimiyya ambayo tunaileta katika sala zetu katika tashahud, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim mpaka mwisho wake, au kuleta kimukhtasari tu ukasema Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad, basi tayari inakuwa imetosha. Au ukaleta kwa mfumo mwingine wa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, madamu mfumo huo umefundishwa katika dini, basi hakuna tatizo lolote. Tunatakiwa tukithirishe sana kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyoagiza mwenyewe Mtume sallam, akthiru alayya minas salati alayya fa inna salatakum ma'rudatun alayya, kithirisheni kunisalia mimi, kwani hakika swala zenu ni zenye kuletwa kwangu mimi na naziona. Na akasema Mtume sallam kwamba man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alayhi biha ashra, yeyote atayenisalia mimi swala moja tu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamsalia mtu huyo mara 10. Utaswaliwa na Allah mara 10 ikiwa utamsalia Mtume sallam mara moja. Na kuswaliwa na Allah kuna daraja kubwa sana. Kwa hiyo tukimbilie sana kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hasa katika siku ya Ijumaa, ili tupate fadhila zilizokuwa ni kubwa mno. Lakini vile vile katika mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye siku ya Ijumaa ni al-iktharu min ad-du'a, kukithirisha sana katika kuomba dua. Dua zako zile ambazo una shida mbalimbali, basi subiri siku ya Ijumaa. Ni siku adhimu sana ya kuomba dua, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema fihi sa'atun la yuwafiquha 'abdun mu'minun wa huwa qa'imun yusalli. Kuna saa ndani yake ambayo hatuwafikiwa mja yoyote yule akiwa amesimama anasali, akiwa amesimama anamuomba Allah tabaraka wa taala, isipokuwa atakubaliwa maombi yake, atakubaliwa dua yake. Na akaonesha kwa mkono wake kuidogosha saa yenyewe, ni muda mchache sana, lakini muda huo haujulikani.
Uko wakati gani hasa katika siku ya Ijumaa? Kama vile ambavyo tulivyofichwa kuijua Lailatul Qadri katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, ndivyo ambavyo tumefichwa kuijua hii saa ya kukubaliwa maombi katika siku ya Ijumaa. Lakini baadhi ya wanazuoni katika bahthi yao na kuhangaika sana kuutafuta wakati huu, wamesema kuna nyakati mbili hizi zinatarajiwa sana. Kuna wakati ambapo imamu ameshasimama juu ya membar mpaka pale ambapo khatibu anaposhuka juu ya membar. Kwa hiyo wakati ule ni wakati ambao unatarajiwa sana pale kukubaliwa dua, na ndiyo maana khatib anatupa fursa pale, anatupa fursa ya kuweza kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala baina ya zile khutba mbili. Lakini vile vile kuna wakati mwingine huu ma baina al-asri ila al-maghrib, baina ya swala ya alasiri mpaka swala ya magharibi, ule ni katika nyakati vile vile zinazotarajiwa kukubaliwa dua. Kwa hiyo tunatakiwa tukithirishe sana kuomba dua, na kadri ambavyo utavijitahidi kuomba dua ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala atapokuwezesha kukukubalia dua yako na kukuwafikisha kupata ule wakati hasa wa kukubaliwa maombi hayo. Kwa hiyo tunatakiwa vile vile katika siku ya Ijumaa tukithirishe kuomba dua, na katika dua vile vile ni kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile katika mambo ambayo yanatupasa kuyafanya katika siku ya Ijumaa ni qiraatu Surat Al-Kahf, kusoma Suratul Kahfi kwa ukamilifu wake, kwa sababu imekuja katika hadithi ya kwamba yoyote ambaye atasoma Suratul Kahfi basi huyo adaa lahu minan nuri ma baina aljum'atayn, sura ile itamwenezea nuru, atakuwa na nuru baina ya Ijumaa mbili. Yani wiki nzima mtu atakuwa anatembea na nuru ambayo anaiona Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja yule. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanatupasa sisi kuyafanya katika siku hii adhim, siku ya Ijumaa. Kuna baadhi ya mambo ambayo ni ya sunna, sunanu salati aljumua, sunna hizi za swala ya Ijumaa ambazo tunatakiwa nazo tuzichunge ili kukamilisha ujira wa siku hii adhim, siku ya Ijumaa. Kuna sunna ya at-tabkiru bilhudhur, kufanya mapema, kuhudhuria msikitini mapema sana. Na hii Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kueleza fadhila zake amesema, man raha fi saati alula fakaannama qarraba badana, yeyote ambaye atakwenda msikitini siku ya Ijumaa katika ule wakati wa mwanzo kabisa, basi mtu huyo inakuwa ni kama vile ametoa sadaka ya ngamia mzima. Umetoa sadaka ya ngamia mzima. Angalia thamani ya ngamia, mamilioni ya shilingi au mamilioni ya pesa kadhaa wa kadhaa. Sasa ukienda msikitini mapema, basi utakuwa ni kama vile uliotoa sadaka ya ngamia, sadaka ya mnyama huyo ambaye ni mtukufu sana na ni ghali. Lakini ukienda katika saa ya pili, maraha fi saati thania fakaannama qarraba baqara, ataikwenda msikitini katika wakati wa pili inakuwa ni kama vile ametoa sadaka ya ng'ombe. Wa maraha fi saati thalitha, ataikwenda msikitini katika wakati wa tatu, fakaannama qarraba kabshan akran, inakuwa ni kama vile ametoa mbuzi ambaye ana mapembe, mbuzi beberu, inakuwa ametoa sadaka. Ukienda katika wakati wa tatu na ukienda katika wakati wa nne inakuwa kama vile umetoa kuku, na ukienda katika wakati wa tano inakuwa kama vile umetoa yai. Na ukienda baada ya hapo manake inakuwa ni khatibu kupanda juu ya membar. Sasa khatibu akishatoa salamu ile assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, basi pale tayari wale malaika waliopo milangoni mwa misikitini wote sasa wanakaa na wao wanasikiliza khutba. Sasa na wale kazi yao ni kusajili wale watu ambao wanaokwenda kusali pale swala ya Ijumaa. Kwa hiyo ukienda baada ya khatibu kupanda juu ya membar, manake umekosa wewe kusajiliwa miongoni mwa watu walioswali swala ya Ijumaa. Kwa hiyo inakuwa kama vile kazi yako ni bure. Kwa hiyo tunatakiwa hapa tujitahidi sana kwenda msikitini mapema, tujitahidi kabla ya imamu kupanda juu ya membar, ndipo tuweze kuzipata hizi fadhila. Na kila tukienda mapema ndipo tutapopata ujira mkubwa zaidi na zaidi kama ulivyotajwa katika hadithi. Mtu anaweza akasema hizi saa ndo hii saa 1, saa 2, saa 3 tunazijua sisi. La, hapana.
Saa hizi ni saa ambazo anazijua Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, lakini sisi tunachotakiwa hapa ni kujitahidi kwenda mapema. Kadri utavyokwenda mapema ndivyo ambavyo utavyopata fadhila kubwa katika kuhudhuria mapema msikitini siku ya Ijumaa. Katika mambo ambayo ni muhimu kuyazingatia ni alhudhuru mashyan, kuhudhuria msikitini kwa kutembea kwa miguu. Hii
Taban itakuwa ni kwa wale ambao wako karibu na msikiti. Ama wale ambao wako mbali na msikiti hakuna
vibaya kupanda kipando ambacho kitakuwezesha kufika kule msikitini mapema na katika hali ya khushui zaidi. Lakini vile vile katika sunna za kuzingatia siku ya Ijumaa ni aliqtirabu min al-imam, kuwa karibu na imamu, kuwa karibu na khatibu. Haipendezi Muislamu kwenda msikitini mapema na nafasi mbele ipo, akakaa nyuma huko akanyosha miguu au akawa anafuata kuegemea, jambo hilo litakuwa si vizuri. Mtu anajikosesha fadhila kubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema kwamba lau ya'lamuna ma fi nidai was-saffi al-awwal, lau Waislamu wangelijua yanayopatikana katika kuadhini na yanayopatikana katika kukaa katika safu ya mbele, thumma lam yajidu illa an yastahimu, kisha hawakupata njia isipokuwa wapige kura kati yao, lastahamu, basi wangelipiga kura ili wapate fursa ima ya kuadhini au mtu apate fursa ya kukaa safu ya mbele. Hii yote ni kwa sababu sisi hatujui fadhila zinazopatikana, lakini pamoja na hivyo kwamba hatujui, tunatakiwa tukimbilie kukaa karibu na maimamu, kuwa katika safu za mbele ili kuweza kupata fadhila kubwa zaidi, na upande wa kulia unakuwa una fadhila zaidi kuliko upande wa kushoto. Vile vile katika sunna za siku ya Ijumaa na mambo muhimu kuyazingatia ni al-isgha'u lilkhutba, kusikiliza vizuri khutba. Unatakiwa ufanye kila njia uweze kusikiliza vizuri ujumbe ule wa wiki na uweze kuufanyia kazi. Haitakiwi Muislamu kuwepo pale akawa anafikiri mengine, au akawepo pale lakini akawa amelala kama hayupo kabisa. Ukimuuliza pamezungumzwa nini, hajui chochote. Hili si jambo zuri. Hili ni jambo ambalo natakiwa Muislamu yeye mwenyewe ajitahidi. Haipendezi Muislamu kuwepo pale akasinzia, na akikusudia kwamba hatosinzia, hatosinzia, kwa sababu mtu akiambiwa leo unakwenda kwa mheshimiwa fulani, wewe hata kama ana usingizi vipi hatoweza kusinzia, kwa sababu tayari lile jambo ameshalitukuza katika nafsi yake na katika moyo wake. Hii inatokana na kwamba mtu anatakiwa atukuze jambo katika moyo wake. Ukitukuza ukaweka azma kwamba mimi inshallah sitolala, na ukaondoa sababu zote za kusinzia, ukawa hujaegemea, ukawa hujajikumbatia sana, basi pale itakuwa ni sababu kubwa hiyo ya wewe kuto kusinzia katika khutba ya Ijumaa. Na hapa vile vile tutoe wito kwa makhatibu kwamba wasirefushe sana khutba zao, mpaka ikapelekea watu kuchoka na kulala pale, ikapelekea sasa ule ujumbe kuweza kwamba usifikiwe vile inavyotakiwa. Kama wanavyotueleza wanazuoni kwamba khairul kalami ma qalla wa dal, maneno mazuri ni yale ambayo ni machache na ambayo yana faida kwa watu. Kwa hiyo tunatakiwa tukimbilie zaidi kupata faida kwa watu, tufanye kitu ambacho ni mukhtasar, ambao ni mufid, ufupisho ambao utakuwa una faida kubwa na utaweza kufanyiwa kazi. Vile vile katika mambo ya kuzingatia katika swala ya Ijumaa ni salatu tahiyatul masjid, kusali swala ya tahiyatul masjid. Walau kana al-imamu yakhtub, hata kama imamu atakuwa anatoa khutba, basi inatakiwa wewe usali swala ya tahiyatul masjid rakaa mbili zile, kwa sababu siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na khutubu khutba ya Ijumaa, akaingia mmoja katika masahaba, akakaa moja kwa moja. Sasa Mtume sallam alisitisha khutba, akamuuliza, je, hal sallaita, ushasali wewe rakaa mbili? Akamwambia hapana. Akamwambia kum fasalli, simama usali rakaa mbili za tahiyatul masjid. Kisha akaendelea Mtume sallam na khutba yake. Angalia, amesitisha khutba nzima kwa sababu ya kumwambia mtu kwamba aswali swala ya tahiyatul masjid. Hii yote ituoneshe sisi umuhimu Wa mtu kuswali swala ya tahiyatul masjid. Na hapa baadhi yetu tunakosea, mtu akikuta darsa, akikuta muhadhara anakaa moja kwa moja. Hayo ni katika makosa. Inatutakiwa kwamba mtu asali ndipo aweze kukaa msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema idha dakhala ahadukumul masjid, atapoingia mmoja wenu msikitini, fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, asikae mpaka asali rakaa mbili. Kwa hiyo ni katazo hilo, tunatakiwa tujikataze tusikae mpaka tuwe tumesali rakaa mbili. Lakini vile vile katika sunna za kuzingatia ni at-tanaffulu qabla aljum'ati wa ba'daha, kusali swala ya sunna kabla ya swala ya Ijumaa na baada ya swala ya Ijumaa. Kabla ya Ijumaa tumeelezana kwamba hakuna idadi maalum. Ukienda mapema wewe swali tu, swali rakaa mbili, usome Qur'ani, swali tena mpaka khatibu atapokuja. Na baada ya Ijumaa vile vile unaswali rakaa nne, rakaa mbili unatoa salamu, rakaa mbili unatoa salamu, au hata ukitaka utaswali rakaa mbili. Kwa hiyo ni sunna vile vile kuzingatia mambo kama hayo. Kwa hiyo tunatakiwa watukufu wa Islam, tunatakiwa tufanye yale mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya na tuache yale mambo ambayo hatutakiwi kuyafanya, ili tuweze kupata malipo yaliyokamilika katika ibada zetu na kuweza kusamehewa makosa yetu. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atupe taufiki ya kuyatekeleza ya kheri na kuacha ya shari. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.